Lakini sasa imechongwa hii, itakuwa inapitika. Si ndio inaenda kuibukia, inaenda kutokea juu kule
Unaenda kule mpaka bondeni darajani sababu
mpaka darajani kule. Ah, ndio hii.
hapa inaenda Kinyanjira.
Ah, ile pale kuna bonde fulani hivi ukiibuka umeibuka na niliu pale. Ah, umeibukia kwenye nini ile? Kwenye ile lami pale ya naniliu.
Hiyo
Ndio hii ah. Si ndio ukija kuinuka kuna sehemu unashuka unapanda hivi. Au yenyewe inaenda hivi nashuka bondeni.
mpaka bondeni, yaani barabara sio kama imeweka lami wameweka zege kweli.
Eh. Ah, kama inajaa ina maji yanatuama sana inabidi iwekwezeke. Sema sasa ndio hivyo. Ah, kwa mama huyu sasa hivi kuweka barabara zege. Ah, hapa hamna mipango. Mama huyu hana mipango. Mama mipango hiyo ile ilikuwa ya Magufuli kuboresha barabara.
Sababu serikali ya Kikwete hapa kupiga
Ya, hii haina time hii. Hawa wanataka kupita zao.
Kikwete akampiga mita sana Bashir Samia wanaangalia.
Eh. Hapa hamna mipango yoyote hapa. Barabara hizi sasa hizi watafanya mambo yao wanayotaka wao. Yaani sasa hivi barabara hizi kutengenezwa hizi tusikie tu.
Sasa hii hapa nimepita leo bomba la mafuta ile sasa kama
Ah, ndio hii hapa hii. Hamna watengenezi. Kama ndio imepita bomba la mafuta.
ndio kwenda Tazara Gambio.
Hairuhusiwi. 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 Hii wanaishiaga kuichonga tu. Tena na magari makubwa hayaruhusiwi kupita. Hapo ndo makosa yanakofanyika hapo. Au limepita pembeni, halijapita katikati.
Lakini ndio nikaona vile semeni kwa mawe hayo.
Inawezekana ikawa bomba limepita lipo katika.
Tazama bomba la katikati.
Inawezekana kama wanaruhusu magari makubwa kupita, bomba linawezekana likawa liko pembeni, alipo hapa katikati. Watakuwa wamepima. Maana kama kule Kigamboni kule kuna sehemu limepita katikati, magari makubwa hayaruhusiwi. Na wale wenyewe tazama, wale wakiona mnataka kuitengeneza tengeneza, hawa hapa washakuja. Yaani kama vile tumewauzia, yani ujue hii sehemu ni kama tumewauzia, tazama. Yaani tumewauzia Zambia hii barabara kwenye mikataba hii. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo lolote kwenye hii barabara lazima uongee nao kwanza wenyewe. Sasa huku ulikuwa unatembea kwa miguu si mbali sana huko. Ah, ukishazoea. Sema masaa yanakatika. Haya, nasema muda masaa mawili matatu na yanaishi.
Wala kutoka hapa Ramadhani saa 12 mpaka saa 12 dakika 40 ushafika bondeni pale.
Hayafiki. Eh. Ah, pale kwenye kile kibonde pale.
Kile bonde.
Pale tena unachukua daladala pale.
Kwa hiyo kuna kitanda pale nyumbani.
Ah. Ndio zile zilikuwa zinapita Saku, sijui Sako, sijui wapi, sijui.
Sababu mbali sasa kuja huku kule shajuu pale.
Ya Kilungule. Ah, pale juu pale.
Hii barabara ipotengenezwa imeunganisha sana. Hii barabara sasa inapita magari makubwa kweli kweli.
Ah, hii hapa hii.
Magari sio hii.
Ile ya kule ya ile ya mlima ile ya lami pale. Ndio ya Kilungule.
Ndio.
Ile ni ndefu. Ile barabara. Ah, ni ndefu. Nilipita.
Wewe ukifika bondeni hapo utakuja zako kulia, utapita kuja zako mkono wa kushoto.
Ah.
Unaweza kutokea pale roundabout kwa unaenda kwa Makibonge.
Kwa Makibonge.
Kwa Makibonge zako mpaka Tandika pale.
Ah, kule ile kule naijua.
Ah, basi.
Ah, huu ndio ule mchanga ulikuwa unataka tukataka tupite kule juu kule. Tunakuja huku katikati. Ah, na hapa tena hatuwezi kutoka tena. Ah, nasema sasa ule haraka haraka unakuwa haupo tena. Yaani sikujua tu ningepita kule, ngoja nitaenda kuibuka pale, nitaenda kuipitisha juu. Ngoja hii hapa, mshuka hapa nipitishe huku juu. Ah, napita huku juu hapa juu napitisha huku.
Sasa kapita kule.
Ah, ng'ambo ile kule ile itanisumbua hapo, mchanga gema kubwa.
Huku tu. Na ni kipande hichi tu, pale mbele tunarudi. Ni kipande hichi tu. Kule wapi kule wapi kule Mwasonga kule si wanapaita sio Mwasonga kule mbele kule. Wanapaitaje kule wamepachimba kabisa. Ile barabara wapi kule kwa Msongola, si kwa Msongola, si Msongola kule.
Masonga. Songola sisi
Wanataka kutia lami kule, ule mchanga ule wameuchimba, alafu wameweka kifusi. Kule nako si mchanga kama hivi.
ndio.
Wamechimba kule. Nilienda sijui lini, sasa hivi sio watakuwa washaanza kuweka lami, maana walikuwa wanaweka lami. Kwa walichokifanya kule si kuna mchanga, wamechimba. Alafu wameweka lami, wameweka kifusi chengine kile chekundu kile. Humu wenyewe wazoefu wanajua wanatembea spidi. Sasa
Sasa wanakwenda na kimbia sana.
ukikimbia mchanga unafanya kama unaukata hivi. Sema sasa ndio hivyo, hatari inahitaji kidogo uzoefu, ushapita mara kadhaa. Ukikimbia hivyo na kwa kama mchanga unaukata, ila sasa kitokezea bahati mbaya ukakanyaga jiwe, utarushwa huko, utajuta. Mchanga hilo japokuwa sio mwingi.
Sasa ni kipande changu kwenye mchanga.
Ukishatoka pale juu tu basi. Unaona wewe anatembea haraka haraka na pikipiki inavyohama. Akishafika pale mbele pale huku hamna daladala huku au bajaji zipo?
Na leo tunatoka banana mpaka sasa mpaka hapo mbele.
Zipo lakini moja moja tu au zinaitwaje?
Moja moja. Niandika kwa banana kitu mpira.
Kinyantira. Zinashuka mpaka huku chini huku.
Hapo mbele hapo mbele.
Lakini zitakuwa sio nyingi sana, maana mpaka saizi hatujapishana nayo hata moja. Bajaji itakuwa ni bajaji sana huku itakuwa.
Ni chache ni chache. Bajaji na pikipiki.
Maisha hayo maisha.
Wewe mwenyewe pikipiki nyingi sasa hivi sasa bajaji sasa lakini bajaji sio kwa sababu.
Kwa hiyo usafiri unaweza kukuta buku tu mkipakia watu wawili.
Yaani bajaji pikipiki anapokwenda mwa huku bajaji inakwenda kwa 300 500. Hadi kwa kiasi kwa 400 tu.
Isha habari.
Kuna watu wanapenda pikipiki mpaka leo.
Pikipiki si 1000 sasa.
Waona pikipiki ziko nyingi na watu wengi, lakini pikipiki
Naona wewe anavyoiendesha speed hiyo gari. Akiendesha taratibu anakwama kwenye michanga humo. Humo hapafai humo. Huyu jamaa ngoja apite, uzoefu. Mwache apite, mata amcheleweshe. Pita baba. Mtu wenyewe wa Bolt hawezi kukimbia kwa sababu anampakia mtu yule, lazima wa Bolt kwa hawezi kutembea haraka. Yule naona akampakia mtu wa Bolt, kwa hiyo hawezi kutembea haraka. Akitembea haraka mtu anaweza akalalamika. Mchanga wake wa kawaida tu. Sema ndio hivyo ugeni. Kuna sehemu kuna mchanga bwana, mpaka wewe mwenyewe yani unaendesha unasema ah!
Leo wameikwangua hii barabara, afu inaonekana wameikwangua leo hii.
Sasa ni kweli
Si mchanga una kama unatitia hivi. Hiyo wameikwangua, alafu wameikwangua leo leo hii, haina muda hii. Kwa ina maana ile ya kule ni mbali zaidi ya hii.
unafunga hapa ni katika
Ah, unanyoka tu ile.
kona.
Ah, ile kidogo unazunguka zunguka yani. Ile ndio inaitwa Mwanagati ile. Ah, ndio inaenda inaibukia pale na niliu pale kama unaenda ndio nje panda mapunda, sio kwa mapunda unaenda chini kule.
Ah, ile unakwenda mpaka kule mbele kutoka pale bondeni pale.
Eh.
Kuna mbili, kuna moja inaenda Magole ndio inaenda.
Magole. Pa wewe sasa uendi kule Magole kule.
Ah, mimi hata hapo natosha hapo.
Ah, yaani nasema pale unapoenda hivi Magole inaenda chini, sisi tunaenda hivi ina maana. Ah. Hii wameichonga leo hii. Ah, endeshe kwa adabu kama yule eh. Hiyo mchanga inabidi uendeshe kwa adabu kweli kweli. Hautaki rafu rafu. Hawa wazoefu wa magari na lazima atembee spidi. Ah, ile pale nishaiona. Hii karibu ile lazima upende. Unaenda kutokea kule afu tena kupita hapo. Sasa nimeelewa. Hii karibu ndio ile inaibukia hapo juu hapo, ukiibuka unapita njia panda tayari. Ah, nilikuwa sijaielewa bado. Hapo hii karibu.
Kwa hiyo shortcut.
Hii karibu kweli.
Kama niyo mchanga.
Mchanga huo katikati hapo. Hii sawa sawa karibu.
Lakini hii karibu kweli sasa utaenda kwa miguu hapa pale.
Ah, hii karibu hii.
Sawa na
Ushafika. Hiyo ni hiyo michanga tu hapo. Hii karibu tena sana. Kwa sababu ile lazima uje tena uikutane na ile uanze kutembea tena kwenye vumbi ile. Ah, hii karibu hii. Hii karibu kweli kwa sababu ukiibuka tu hapo. Ingia hapo Buza hapo mimi tayari nanyoka tu.
hapo kitabu mpaka hapo.
Eh, hapo tena mpaka darajani, darajani mpaka nyumbani tena. Wewe daladala si unapandia hapa au unaenda juu kule?
Hapo na pale kibajaji mpaka
Ah, mpaka Chamazi. Ah. Vinaanzia hapa hapa bajaji. Haya. Haya basi tukijaliwa.
inshallah kila la.
Haya. Mkaa ovyo hapa. Chonja. Ah, napita njia ya kati bwana.